Hii ni K News habari.
Tulitumia miaka mingi kumpata Profesa Mwandosya. Kwa sasa tuna Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Hii ni nembo ya Kusini. Hii ni nembo ya Mbeya. Hii ni nembo ya viongozi mkoa wa Mbeya. Hatuko tayari kumpoteza kirahisi. Hili sio swala la chama, hili sio swala la upinzani wala la CCM, ni swala la nyanda za juu kusini. Dr. Tulia Mwansasu ndiye kiongozi wetu. Na viongozi wa CCM mkoa wa Mbeya, hatutakuwa na sababu ya kutudhalilisha kuanza kumsumbua spika wetu. Mwaka 2025, kwa sababu amekuwa ni spika wa jamhuri na saizi ni rais wa wabunge duniani, mwaka 2025 tunaamini chama chetu wataenda kuprinti fomu moja tu ya mgombea ubunge Mbeya, ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Dada, Mungu akubariki sana. Na kwa umoja wa wabunge wote tunakupongeza sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha wana Mbeya. Hii ni heshima kwetu wana Mbeya, wabunge wote wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Rais wetu wa mabunge duniani, tunakupongeza sana, tunakupenda sana, tutakutetea sana, tutakulinda kwa wivu mkubwa.
Dr. Samia ameonyesha njia, Dr. Tulia anaendeleza njia. Hivyo wanawake wote tuendelee kushikamana, tuhakikishe tunamsaidia Dr. Samia kuendeleza Tanzania. Mkoa wa Mbeya wanawake tunashukuru sana kwa kutuonyesha njia, tunakupongeza sana.
Sasa kule wamekupokea na inawezekana wanakujua kwamba wewe ni Mtanzania, lakini wasikujue kwamba unatokea Mbeya. Hapa ndo Mbeya. Kuna usemi wanasema east or west but home is the best. Karibu sana Mbeya. Tunalisema hili kwa sababu umetuheshimisha. Lakini asante ya pili inakwenda kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa malezi mazuri kwako, ndugu yetu, dada yetu, mama yetu na mbunge wetu wa Mbeya mjini. Tunamshukuru sana, lakini kwa sapoti yake ya hali na mali kuhakikisha unashinda nafasi hii. Mama, popote ulipo, tumpe maua yake.
CCM safi!
Mama Samia oye! Na hii ndo Mbeya ambayo nataka kuthibitisha kwamba pamoja kwamba ni Mtanzania lakini anatokea Mbeya. Tunakushukuru sana Mama Samia kwa msaada mkubwa, kwa maelezo yake. Lakini asante ya pili inakwenda kwako mwenyewe. Ni kweli Waswahili wanasema usijisifie mbio, msifie na anayekukimbiza, si ndio? Tunaweza tukasema kwamba kweli tumepata msaada kila mahala, lakini wewe Dr. Tulia umetuwakilisha vizuri na wewe unauzika wewe mwenyewe. Umejitengeneza vizuri kwenye hii kada ya kimataifa na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tukusifie na tunakuombea heri uendelee hivyo hivyo. Umati huu unaoona umeiwakilisha Mbeya. Wapo viongozi wa dini, wapo machifu, wafanyabiashara, waendesha bodaboda, bajaji na kada mbalimbali, wakiwepo wanafunzi wetu wa vyuo vikuu na taasisi mbalimbali. Hii ni kwa sababu kwamba wewe Dr. Tulia sio tu Dr. Tulia basi wewe ni brand ambayo inauzika. Wewe ni super brand. Super brand duniani. Uondoke na hilo jina, wewe ni super brand, ndio sababu leo tuko hapa.
Asanteni sana kwa mapokezi haya makubwa mlionipa. Nitajitahidi kuendelea kuwatumikia kwa uaminifu wote.
Na ninyi mnafahamu vile ninawapenda, na ninyi nimefurahi kuwaona leo kwamba upendo ule ninaowapenda ninyi na nyinyi mnanipenda na kuzidi. Asanteni sana wana Mbeya. Asitokee mtu wa kutuvuruga Mbeya mjini, tunataka maendeleo, na maendeleo yatakuja tukiwa tumetulia na Tulia na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, asanteni sana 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 kwa heshima hii kubwa mlionipa.
Hii ni K-News habari.